نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا عباد الله، اعلموا بأننا في الأيام الأخيرة من السنة، وبعد يوم نستقبل عاما جديدا، فنحن الآن نودع عاما ونستقبل آخر، عام كامل ينقضي والناس بين مبتهج ومحزون. فالمسجون يفرح بانسلاخ عامه لأنه يقرب فرجه، وأقوام يحزنون على فراقه لأنه طوى مرحلة من أعمارهم وقربهم إلى آجالهم. يوم تجد كل نفس ما أحضرت ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. عباد الله، لا بد لكل واحد منا أن يكون له وقفة في نهاية العام ليرى ماذا قدم لآخرته. وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضاه، واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Juma hili la leo ndio juma la mwisho la mwaka wa 2022. Baada ya siku moja tutakuwa tuhesabu katika 2023. Mwaka huu wa kalenda hii 2022 hatuna alaka nayo yoyote ya kidini, haituhusu ndewe wala shikio kwa upande wa mambo ya kidini, lakini yatuhusu kwa mambo ya kilimwengu, kwa mambo ya kimaisha yetu ya kila siku, sababu ni ulimwengu mzima takriban mambo yetu yote ya kilimwengu yenda kufuatana na kalenda hii ambayo mwaka wake humalizika kesho. Kwa hiyo hakuna makosa tukiambiana mawili matatu ambayo yaweza kutufaa katika akhira yetu na pia katika ulimwengu wetu. Cha muhimu tunaposhindikiza mwaka si kufurahi kwamba mwaka umemalizika tuingia kwenye mpia. Watu wote nyaka huwamalizikia, mwema muovu, mume mke, mwenye akili asiokuwa na akili, kila mmoja mwaka humalizikia, kama wewe kama mtu mwingine. Lakini cha muhimu ni kuangalia kwenye hunu mwaka ambao humalizika sasa, mimi nimetanguliza nini kwa kesho yangu? Ukiwa umeona umetanguliza cha maana, basi ni haki ufurahi kwamba alhamdulillah, Mungu ameniafikia kwenye mwaka huu ambao umalizikao, nimeweza kufanya moya mbili kwa kijaliwa yangu, kesho yangu. Lakini ikiwa umeona kuna chochote cha maana ambacho waweza kukikumbuka kwamba nalifanya, hata kama kwa dunia yako pia kuna sababu ya kufurahikia. Nataka uhuzunike, maana mwaka umekukatikia wa umri wako na huna la maana ulolifanya, si kwa akhira yako wala si kwa ulimwengu wako, si kwako wewe binafsi wala si kwa umma wako. Yani mwaka tu umekupitia tu yao yao, kama walikuwa ulele tu wewe katika Ashabul Kahfi, miaka 390 imewapitia, hawafahamu lolote liliendelealo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani alituambia, waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin, kila nafsi, kila mtu aangalie Ametanguliza nini kwa kesho yake? Kesho hii inayokusudiwa si kesho ya mfuma juma, yani kesho ya kesho, inakusudiwa kesho haini ni kesho ya akhira, ambayo Mungu ameieleza kwenye Qur'ani namna itakayokuwa hiyo kesho hiyo, aitayao hapa. Waltanzur nafsun, kila nafsi, kila mtu aangalie, yani azingatie, apeleleze, ma qaddamat lighadin, ametanguliza nini kwa kesho yake. Kesho yenyewe Mungu aliieleza. So anatuambia yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Kesho hiyo Mungu aliyoitaja hapa ni kesho ambayo mwenyewe anatuambia yauma tajidu, ni siku ambayo itapata kullu nafsi, kila nafsi, kila mtu, ma amilat min khairi, yote yale alioafikiwa kuyatenda katika mema, katika mazuri, muhdhara, yamehudhurishwa mbele yake. Haya ndiyo yote, mengine hata ulioyasahau wewe hukumbuki kamwe kama ulifanya jambo la maana, lakini umekusanyiwa, umewekewa. Wama amilat min suin, na lolote alolifanya kinyume cha lema, kinyume ya mazuri yako, huku mazuri hapa maovu, yote umewekewa. Tawaddu, tawaddu ya ile nafsi ya tamani, lau anna bainaha wa bainahu amadan baida, kiangalia ule mlima na mduru wa maovu yake, atamani lau kwamba baina yake yeye na maovu yale kuangalia kuna masafa marefu, yani ayuta na kutamani mno kwamba heri kama sikuyafanya, lakini ya wapi tena, mai yakimwaika hayazoleki. Kutadaraki ni ulimwenguni yau sasa, pumzi unazo kupanda zikishuka, tadaraki. Kila mmoja aitambua nafsi yake, kila mmoja aiua yeye mwenyewe kuliko mtu mwingine kukuyua wewe. Watu waweza kuwa wana sura tofauti na uhakika wako wewe, wewe mwenyewe kwa sampuli nyingine tofauti, na watu hukuhukumu ama hukujaji kwa namna nyingine kabisa. Wewe mwenyewe, bali linsanu ala nafsihi basira, bali bin adam yeye mwenyewe aitambua. Mimi naweza nisikuyue, mwingine asikuyue, pengine mke wako wa nyumbani kwako asikuyue, wewe una mambo yako mwenyewe wayayua zaidi. Kwa hivyo yani patiliza sasa yao wakati bado una nafasi ya kurakibisha, una nafasi ya kubambanya bambanya pale penye makosa ukapatengeza, na palipo pazuri ukazidi kupaimarisha pakawa pazuri zaidi. Na Mwenyezi Mungu ametutoa mashikio tako kutuambia kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi, kila kiumbe, kila mtu kwa yale aliyoyatuma yeye mwenyewe, hakuongezewa, hakutiliwa ya ziada, ni yale yale ambayo ni tumo lake. Ikiwa ni lema ni yeye mwenyewe, na ikiwa si mema ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi kwa ile tumo lake ndiyo ameingia kwenye rahani. Uko kwenye rahani kama sura uona mtu kukopa kwa mtu kwa rahani kitu chake cha thamani kubwa, basi na nafsi yako ipo kwenye rahani kulingana na yale ambayo ulioyatenda katika kile kipindi ulichopoa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuishi ulimwenguni, ukapoa na akili ya kutambua yafao na yasiyofaa, lakini mwenyewe ukakhitari yale uliyoyakhitari. Muislamu katika ulimwengu hakuambiwa ulimwengu auweke kishogoni, hakuambiwa namna hiyo. Mwenyezi Mungu alitupa mwongozo namna ya kuishi katika ulimwengu, katuambia wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi al-fasada fil ardi wallahu la yuhibbu al-mufsidin. Yani wabtaghi fima ataka Allah, katika kile kitu ambacho Mungu amekupa, chochote ulicho nacho ni tunu kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama alikuwa hataki upate, hungalipata. Chochote kitakachokuwa neema ituki yeo. Kiwa Mungu amekupa neema ya madaraka, amekupa neema ya mapesa, amekupa neema itakayokuwa ya afia, pia zote katika neema. Basi neema yoyote utakayokuwa nayo Mungu aliyokupa, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah, lengo lako wewe liwe ni kutumia ile neema ulionayo kutaka akhira. Toa thamani kupitia neema yako ununue maisha ya akhira ambayo atakuwa ni maisha bora.
Wala tansa nasibaka min ad-dunya, lakini hukuambiwa kwamba basi taka akhira na ulimwengu usahau. Wewe uko ulimwenguni, ishi kama anavyotakikaniwa watu kuishi. Mungu amekupa neema, ishi katika neema. Mwenyezi Mungu apenda kuona athari ya neema ya mja wake aliyompa. Kwa hivyo Mungu amekupa nafasi, ishi wewe na walio wako katika hali nzuri, hali ya nafasi kulingana na uwezo wako. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau lile fungu lako katika ulimwengu. Lengo la kwanza aulawia, yani la kupewa kipaumbele, ni kuangalia kujenga akhira yako kupitia neema yoyote Mungu aliyokupa. Lakini na hapo ulimwenguni, maadam waishi ulimwenguni na watu kama wewe, pia usisahau upe hadhi yake. Waati kulla dhi haqin haqqahu. Akhira ni muhimu, ipe asilimia kubwa ya neema yako Mungu aliyokupa. Lakini na ulimwengu nao umeambiwa la tansa nasibaka minad dunya, usisahau ile fungu lako la ulimwenguni. Huko ulimwenguni waishi na watu, watangamana na binadamu kama wewe, ishi kama namna Mungu alikujalia kukundua na kukupa nafasi. Wahsin kama ahsana Allahu ilaik, na ufanye wema, utendee wema wendani wako kama namna ambayo Mungu amekutendea wewe wema. Yani lolote lilonalo ni katika neema za Mwenyezi Mungu amekutendea. Na wewe maadamu una nafasi, una uwezo, itukie, una neema itukieo, ni akili mzuri, ni kisomo, ni chochote ulicho nacho, fanya ihsani kwa wendani wako. Wala tabghi fasada fi ardhi, wala isiwe ni sababu ya leo neema ulionayo ni kutaka uharibifu katika ardhi, isiwe namna hiyo. Yani baadhi yetu tuna udhaifu hono, tukipata neema hutumia ile neema tulionayo kuhangaisha wengine, kuharibu mambo ya wendani wetu, kunyang'anya, kugandamiza watu, hutaki kumwona mwendo ameinua kitwa, ainuao kitwa humwemeza pondo, na namna hiyo ni makosa. Mungu amekupa neema, tumia neema yako kwa akhira na kwa ulimwengu wako, lakini usitumie, wala tabghi alfasada fil ardh, usitake kutumia neema yako kuleta uharibifu katika ardhi kwa sampuli itakao kuwa. Kiwa waweza kupunguza uharibifu, punguza. Huwezi, siongeze watu matatizo kama walionayo huwezi kuyapunguza. Inna Allaha la yuhibbu almufsidin, Mwenyezi Mungu hawapendi wote kwa umoja wao wale wenye kuleta aina mbalimbali za ufisadi katika ardhi, ikiwa ni ufisadi wa kunyang'anyia mali ya umma, ikiwa ni ufisadi wa kunyang'anya watu haki zao, ufisadi wa kupoka watu wake, wa kuvunja majumba ya watu, wote ono ni katika ufisadi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haridhiki nao. Wasia wa mwisho kumalizia kwa mnasaba huu, wakati ukiingia kwenye mwaka mpya, ingia na matumaini, kuwa na matumaini. Hata kama mwaka uliopita wewe kwako wewe umekuwa mwaka wa misukosuko, mwaka wa dharubu, mwaka wa taabu, usikufanye kwamba kwa mwaka jana ilikuwa ni hiao, basi mwaka huu hakuna tamaa. Mwaka jana nimelima sina nilichopata, nikusumbuka tu, silimi tena. Siwe namna hiyo, siwe namna hiyo kabisa. Mwaka jana nilijaribu jambo kadhaa halikuwa, basi ukafa moyo. La, yale yaliyopita yameshakupita, yamezie kupita. Wala ukiwa utabakia kwenye mambo yaliyopita, huwezi kuyatengeza tena. Sisi tunaona kwamba maji yakimwaika hayazoleki, yamepita yamepita. Hata ukafanya iye, huna namna ya kuyatadaraki wala kuyarekebisha yaliyopita. Yameweza kupita, yawate yende zake. Angalia yatakao kufuata sasa. Unapoingia katika mwaka mpya, kwa ufupi, yataka uwe na malengo. Mwaka mpya huu unaingia sasa, mimi nina malengo gani? Lazima uwe na lengo. Wewe binadamu, si hayawani. Hayawani hana lengo lolote, yeye kuishi ile rutini yake ya kila siku, nyaka ingia nyaka toka ni hiyo hiyo, habadilishi. Lakini wewe binadamu, na Mungu ametuambia khalaqnakum atwaran, tumewaumba kwa hali baada ya hali. Kwa hivyo katika maisha yako pia kila siku yataka usibakie pale pale kama jiwe la manga limekita hapo hapo, twendi mbele urudi nyuma kwa papo hapo, sio. Lazima utaharaki, lazima ufanye kitu, hata kama ni kitoto, uwe umeonesha, umeonekana, umepiga hatua ya kwenda mbele katika ulimwengu ama katika mambo ya akhira.
Kwa hiyo kuwa na lengo ama kuwa na malengo mawili matatu, ambayo malengo yenyewe tena ni qabilatun litahqiq, ni malengo waweza kuyatimiza. Usiweke malengo makubwa ambayo uwezo wako huna namna kuweza kutabakia, ni ndoto za mtana tu, itakufisha moyo. Sema mwaka jana naliweka malengo, hata moyo halikutimia. Weka malengo kulingana na uwezo wako ulionao, sio ni uwezo wako wa kimapesa, ni uwezo wako wa kimasomo ulionao. Kadiri ya uwezo wako weka malengo yako. Ni muhimu sana uwe na malengo. Pili, baada ya kuweka malengo, kuwe kuna kitu amkuli wa at-takhtit, upange yale malengo, upange kwamba lengo langu ni hili, talitimiza iye, taanda wapi, mpitie wapi, nisikilie wapi. Tarajia yao kwamba umepanga kiwango cha kwanza ni hiki, cha pili ni hiki, cha tatu ni hiki, mpaka pale utakapokukoma. Lazima uwe na takhtit. Huwezi kunena kwamba mimi nitaka kufanya kadhaa kisha ukaiketia kufanya mambo sharabela, huna mpango nao wowote. Watu waenda kutoa, wanafunzi waenda kutwalii kila siku maktaba, kwenye library mbalimbali, lakini hawana mpango katika kutwalii kwao. Haenda kupitisha wakati, wakitoka hawaisi wamesoma nini wala wameongeza maarifa gani. Lazima wawe wana hitwa, wana mpango na lolote lingine katika maisha, huna budi kuwa na mpango nalo lile hapo. Hiyo ni nukta ya pili. Kwanza kuwa na lengo ya kwanza. Bila ya lengo mpango wako hautasaidia kitu. Kuwa na lengo kwanza, na lengo lenyewe liwe ni lengo ambalo waweza kulitimiza kwa kulingana na uwezo wako, waweza kulisikilia lile lengo lile. Pili, kuwa na takhtiti na mpango, mpango wa kutimiza lile lengo lako lililonalo ni dharura, ni muhimu. Bila mpango hutokwenda mbele, utakuwa huzunguka pale pale tu, huna uendapo. Tatu, atakhali anil madhi, sahau yote yaliyopita, yote yaliyopita huku nyuma. Ukiwa hutoyasahau yatakuvunda moyo. Ulifanya ushirika na mtu ukakuangusha, ulifanya lingine ukajaribu halikuwa. Basi ukiwa utayaweka hayo mbele ya macho yako, utofanya jambo tena, utapakata mikono, utarajia kutegemea watu we kupe sasa, lakini bado utakuwa ni kitewi na filhali maguu yako unayo. Kijana akiwa alijaribu kwenda kaanguka, kana mimi sendi tena, kenda mmeanguka, sitokwenda tena. Taishi umri wake wote mpaka awe kitewi, maguu yake asiweze kwenda tena kwa sababu tu alianguka siku moja. Hana budi kuanguka maadamu hayazoea kwenda, lakini akana mimi sendi tena, taketi yao yao taisugua kwa kitako, utakapokwenda takwenda yao yao, hatakwenda mahala na ule uwezo ulionao utapotea. Kwa hiyo katika maisha mambo kama hautokea, yaliyopita ya wate usiache tena akilini, imepita, ifundishe, soma kutokana na yaliyokupata nyuma, lakini yasiyo ni sababu ya kukufanya wewe usipige hatua mbele au usijaribu lingine. Aqulu hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim.